Joshua, tengeneza kisu cha gumegume ili ukawatahiri wana wa Israeli. Na nilifanya hivyo nikiwa na malengo, kwa sababu hakukuwa na mtu atakayeingia nchi ya Kanaani pasipo kutahiriwa. Ndiyo maana nikamwambia Joshua, prepare a knife, tayarisha kisu cha gumegume, kisu cha mawe, ukawatahiri Israeli wote. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo nataka ukubali ya kwamba kama haujatahiriwa utatahiriwa. Nataka ukubali ya kwamba kama haujakombolewa lazima ukombolewe. Nataka ukubali ya kwamba wakati ni sasa umruhusu Mungu anene nawe ili uweze kuingia katika destiny unayotakiwa kuingia. Hautaingia katika uwepo ambao unatarajia kuingia pasipo kumkubali Mungu. Praise God. Biblia inasema wakati Yesu alipokuwa katika mji wa Galili, alifikia mahali akawaona wavuvi wametoka baharini. Yesu akiwa pale nje ya hiyo bahari akawaangalia watu wanasafisha nyavu zao. Lakini Biblia inasema Yesu akaona vyombo viwili. Lakini Yesu hakuingia katika vyombo viwili, aliingia katika chombo kimoja, na ni chombo cha Simon Petro. Yesu hawezi ingia katika chombo cha mtu asiyekombolewa. Yesu anaingia katika chombo cha mtu aliyekombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Na maanisha ni mpaka ukombolewe ndio mruhusu Yesu azame maishani mwako ili aweze kubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni mpaka jina langu libadilike. Yakobo akaambiwa, you will no longer called Yakobo. Hautaitwa Yakobo tena, bali utaitwa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu naye akaambiwa hutaitwa Abraham tena, unaenda kuitwa Ibrahimu. Sarai akaambiwa hutaitwa Sarai tena, unaenda kuitwa Sara. Oh my God. Namaanisha nini? Hata kama nimechelewa, but my name must change. Hata kama nimekaa sana, watu wameona huo ndio mchezo, lakini jina langu lazima libadilike. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi shetani atasema nini, lazima nibadilike. Soma.
Yakobo akakaa peke yake,
Yakobo akakaa peke yake,
na mtu mmoja akashindana naye
na mtu mmoja akashindana naye
mwelekea hata alfajiri.
kuelekea mpaka alfajiri. The whole night, mtu mmoja tu anashindana na Yakobo mpaka kuelekea alfajiri.
Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa
Huyu mtu alipoona hamshindi Yakobo, akamgusa
panapo uvuguvugu wa paja lake,
panapo uvungu wa paja lake,
akateguka uvungu wa paja lake Yakobo
akateguka uvungu wa paja lake huyu Yakobo
alipokuwa akishindana naye.
alipokuwa akishindana naye, akasema,
Akasema, niache niende,
niache niende,
maana kuna pambazuka.
maana kuna pambazuka.
Akasema, sikuachi usiponibariki.
Yakobo akamwambia yule mtu, sikuachi usiponibariki.
Akamuuliza, jina lako ni nani?
Kwani wewe jina lako ni nani?
Akasema, Yakobo.
Akamwambia, mimi naitwa Yakobo.
Akamwambia, jina lako hutaitwa Yakobo tena Yakobo,
Baada ya kwamba amemwambia sikuachi mpaka unibariki, Yakobo alidhania ya kwamba ni fedha anaenda kupewa, ni mali anaenda kupewa, lakini kumbe hakuwa anaenda kupewa vitu hivyo. Akaachiliwa, akapewa jina jipya, akaambiwa wewe hautaitwa Yakobo tena,
ila Israeli,
lakini utaitwa Israeli,
maana Nawe umeshinda.
Umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
Yakobo akamuuliza akasema,
Yakobo akamuuliza yule mtu akasema,
niambie tafadhali jina lako.
si uniambie na mimi jina lako?
Akasema, kwa nini waniuliza jina langu?
Akamwambia, mbona unaniuliza jina langu?
Akambariki huko.
Na akambariki huyo Yakobo huko.
Yakobo akapaita mahali pale Penueli,
Yakobo akapaita mahali pale alipobarikiwa Penueli.
maana alisema nimeonana na Mungu uso kwa uso
Yakobo alikuwa anamaanisha Penueli, alikuwa anamaanisha nimekutana na Mungu uso kwa uso
na nafsi yangu imeokoka.
na nafsi yangu imeokoka. Oh my God.
Jua. Amen.
Kumbe mtu akikutana na Mungu uso kwa uso, nafsi yake inaokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla twende kwa neno, simama tu na miguu yako miwili. Simama tu. Kuna watu wanakutana na Mungu masaa haya uso kwa uso. Oh my God. Okay, mimi sijui ni nini kinaendelea, lakini kuna kitu mahali kinaendelea. Maana kuna watu wanakutana na Mungu uso kwa uso. Wakati mwingi ukiambiwa ni wakati wa kuomba, unapendezwa sana kama watu wanaomba, lakini wewe hauombi. Unapendezwa sana watu wakiinua mikono yao wakimuita Mungu, lakini wewe unaangalia. Yakobo akapaita mahali pale Penueli, yaani nimekutana na Mungu uso kwa uso. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo wacha tukutane na Mungu uso kwa uso. Praise God. Wacha tu umwambie Mungu, nataka nikuone. Katika hili neno la mchana wa leo, nataka nikuone. Katika huu msururu wa neno mpaka mwisho jibu langu lipatikane. Katika hili neno lote ikifika mwisho niwe nimepata jibu langu. Kumbe ni mpaka uamue kukutana na Mungu uso kwa uso. Ungelikuwa mimi, ungelikuwa umesarenda na ukamwambia Mungu, nataka kukuona. Katika hili neno mimi ni mpaka nikuone. Haitaenda bure, ni mpaka nikuone. Haitapita hii ibada, ni mpaka nikuone. Maana nimelia sana, nimetembea sana, nimepigana sana, lakini nataka nikuone. Yes. Nahitaji waimbaji. Oh my God. Yes. Another joy, another joy. Siye Jesu anaza, anaza bewe, siye Jesu anaza, umtangire. Ungelikuwa mmeshika. We worship you. Yes. Tunakusifu alasiri ya leo Bwana. Neno lako katika sifa unaponya, neno lako katika sifa unafungua.
Mtu yeyote asiwe nje, na kama mtu ako nje asiingie. Mtu yeyote asiwe nje, na kama ako nje asiingie. Oh my God. Ribo sita kaya kozai. Oh yes. We worship you, Lord. Surrender to your God. Huu si wakati wa kunyamaza. Inua tu mikono yako, mwambie Mungu maneno yaliyosibu moyo wako. Tambua, tambua, huu ni wakati wa kuachiliwa kwako, si wakati wa waje kuangalia watu, ni wakati wa waje kuomba. Yes. Wewe mwenyewe ujiombee, hakuna atakayekuombea. Yakobo akasema, nimekutana na Mungu. Mchana wa leo watu ni wakutana na Mungu. Hakika mpendwa, kutana na Mungu. Remember, remember, remember. Wacha ukutane na Mungu wako. Surrender, surrender. Yes.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Sikia maombi yetu, Yesu. Sikia kilio chetu. Sikia maombi yetu. Oh, my Redeemer Father. Sikia maombi yetu. Yes. Oh my Father. Labo sikataya posaya. Labo koriantaya bosaya. Wewe ndio ulibadilisha jina Ibrahimu. Wewe ulibadilisha jina Yakobo. Wewe ulibadilisha jina watu wengi. Baba, kutana nami. Badilisha majina yangu. Badilisha majina yangu. Badilisha majina yangu. Badilisha Bwana. Badilisha majina yangu. Badilisha aibu zangu. Oh my Father, badilisha majina yangu. Yes. Yes. Oh my God. Yes. Yes. Badilisha majina yangu. Badilisha majina yangu. Badilisha majina yangu. Badilisha, badilisha. Badilisha Yesu. Badilisha Yesu. Oh, we surrender, Lord. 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 Yes. Oh yes. Yes. Baba, kutana na mtu mchana wa leo. Kutana na mtu Yesu. Kutana na mtu Yesu. Yes. Zima hiyo mashini. Zima hiyo mashini. Peana maisha yako mbele za uso wa Mungu. Wachana na mzaha. Huu ni wakati wa kukutana na Mungu. Surrender to your Wachilia waimbaji na vyombo, lakini wewe jipeane, mwambie Bwana, here I am, niko hapa leo, kutana nami. Si wakati wa unyamaze, mpendwa, usinyamaze, mlilie Muumba wako, lilia Muumba wako. Yes, lilia Muumba wako, wacha mlilie Mungu, mwambie Mungu, here I am, hautaombewa na mtu, lilia Muumba wako. Yes.
Unastahili Ebeneza, unastahili Yesu.
Ebeneza, nani kama wewe, nainama mbele zako, wewe ndiwe Mungu.
Haujaomba, haujaomba, umeangalia, haujaomba. Hakuna mtu atakaye kuombea. Leo ni ibada ya watu waombe, watu wajisongeshe, watu wajipeane, wajipeane. Yes. Oh yes.
Ebeneza, nani kama wewe, nainama mbele zako, wewe ndiwe Mungu. Ebeneza, Ebeneza.
Yes.
Baba yote unajua, wokovu wangu maisha
Oh my God. Yes. Ramo sikataya. Yes.
unajua. Leo nimekuja mbele zako kuleta hoja zangu Baba, nainama mbele zako, wewe ni Mungu.
Oh my God.
Ebeneza, Ebeneza. Nipitiayo, ewe Bwana yote wajua, magonjwa na shida yote wajua.
Oh my God. Yes. Yes.
Leo hii nimekuja kwako kuleta hoja zangu Bwana, inama mbele zako, wewe ni Mungu Ebeneza.
Yes. Oh yes. Kuna majibu yanaachiliwa, mpendwa, jipange. Kuna majibu yameshaachiliwa, lakini wewe ambaye kazi yako ni kuangalia, utaangalia utachoka. Mpendwa, ng'ang'ana uchukue jibu lako, maana ni sasa, ni sasa. Yes. Aha. Aha. Yes. Yes.
Mwema, mwema, Yesu, mwema. Oh, maishani mwangu Yesu ni mwema, mwema, Yesu. Oh,
Yes. Roho wa Mungu, fanya msako. Yes. Fanya msako ndani ya maisha ya mtu. Yes. Yes. Ndio.
Thank you, Jesus. Yes. Yes. Oh my God. Yes. Thank you, Jesus. Oh my God. Yes. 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 Ogelea tu, ogelea tu. Oh my God. Sijaona kama wewe. Oh my God. Sijaona Mungu mwenye nguvu namna hii. Uliyeponya watu katika ajali. Uliyeponya watu katika mambo mengi yaliyowapata. Wengine umewakomboa mahali kwa kifo. Wewe ni Mungu. Jesus. We worship you. Thank you, Jesus. Huh. Angalia vile Mungu alivyokuokoa na ile ajali mpendwa. Yes. Tumekuja kumshukuru Mungu mchana wa leo. Yes. Huh. Majina yetu lazima yabadilike. Tulivyoitwa sivyo tulivyo. Tulivyonenewa sivyo tulivyo. Yes. Jesus. Yes. Oh Jesus. Sante Yesu. Thank you, Jesus. Yes. Oh my God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh yes. Oh my God.
Kama wewe Bwana,
My God. Oh my God. It's a different service altogether. Ni ibada tofauti ambayo Mungu ametamani kukutana na mtu, lakini kwa maana umejifunga, wacha nikwambie, wengine watakutana naye, lakini wewe utakuwa pale kwa dirisha ukiangalia, maana ni mpaka uamue ndio utakutana naye. Oh my God. Yes. Jesus. Aha. Yes. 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 Oh my God. Yes. Oh my God. Nakusihi unyamaze. Nyamaza tu. Thank you, Jesus. Yes. My God. Inua hiyo mikono yako na aliyeketi asimame. Jesus. Naona akitembelea mmoja baada ya mwingine. Oh my God. Kuna watu hapa ambao tayari wameunganishwa. Oh my God. Rima kataya pozaya mo. Ah. Mm-hmm. Yes. Ndio hiyo inaachiliwa kwako. Ah, majina yako lazima yabadilike. Yes. Yes. Majina yako lazima yabadilike. Aha. Thank you, Jesus. Yes. Yes. Aha. Yes. Kuna mtu anapatanishwa na Mungu tena. Kubali tu. Kubali kuunganishwa na Mungu tena. Hata kama kumeharibika. Yakobo aliguswa chini ya uvungu wa miguu yake na akateguka. Yaani alikuwa lazima apatane naye. Jesus. Jesus. Aha. Yes. My Father. Kiongozi mmoja akae katikati ya hawa vijana wa Sunday school. Thank you, Jesus. Oh my God. Aha. Nimesema kiongozi mmoja akae katika hawa watoto wa Sunday school. Waimbaji wa ndio maana nimewaambia wake up, amkeni, kuna vitu vinaenda kufanyika. Ah. Yes. Ndio hiyo inaachiliwa. Rapa kataya posaya. Ndio hiyo inaachiliwa. Maana lazima mvungu wa mguu wako uguswe. Yes. Sitaona kama wewe. Toa hii hapa. Haraka. Toa. Oh my God. Lakataya posaya. Rianta ya mosaya. Yes. Yes. Oh my God. Hii maeneo haitakuwa maeneo ya mazoea kama unavyodhania. The presence of God. Yes. Jesus. Sitaona kama wewe. Ah. Ora mosika taya mosaya. Rianta ya mosaya. By fire. Yes. I command it now. Naiachilia, naiachilia, naiachilia maroho yote kinyume na maisha yake. I command them out katika jina la Yesu. Nakataya posaya. Yes. Sijaona kama wewe. Yes. Yes. Asa yule kwa mlangoni nyuma nimesema kusitoke mtu wala kusiingie mtu. Wale wako ndani ni sawa, wale wako nje wachana nao. Aha. Yes. Hata wewe utatumika tu, unaenda kutumiwa ni vile huja surrender. But the minute you surrender, the minute ukijiachilia, mbingu imeachilia majibu, mbingu imeachiliwa wazi. Oh my God, funguka macho, mbingu imeachiliwa wazi na ni kwa ajili yako. Yes.
Mungu mwenye nguvu namna hii. This afternoon, Lord, umekusudia kugusa mtu, umekusudia kutendea mtu muujiza. Yes, yes. Naona tu majeraha zikipona, naona magonjwa yakitoroka. Yes. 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 Ng'oa huo uchungu na ng'oa hiyo roho ya uchungu ndani yako. Wacha itoweke ndani yako. Wacha hiyo roho ya uchungu itoweke. I command it now. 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 In the name of Jesus. Wacha ing'oke, wacha ing'oke, wacha ikuachilie, wacha ikuachilie hiyo roho ya uchungu. Ing'oke, ing'oke, ing'oke. Yes. Thank you, Jesus. Yes. Jesus.
Nani kama wewe, twainama mbele zako. Wewe ni Mungu Ebeneza,
Ebeneza,
mbele zako
nani kama wewe?
Yesu.
Macho yako angalia hapa mbele. Ha. Yes. Angalia tu hapa mbele. Sijakwambia uniangalie mimi, angalia hapa mbele. Kuna kitu kinaenda kufanyika kwa hiyo macho. Thank you Jesus. Ukiwa umeinua mikono yako yote miwili. Ha. Kila madhabahu ya kushindwa inaagana nawe. Oh Jesus. Yes. Wengine wanaona kile kinaandikwa. Hiyo ni yako. Thank you Jesus. Asha zimkae macho. Yes. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. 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 Imba tena, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii.
Na kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona, sijaona kama wewe, sijaona mwenye nguvu namna hii, sijaona, sijaona kama wewe
Yes. Yes. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Funga tu macho yako tunapoenda kuomba. Tafadhali kusiwe na movement tunapoomba. Baba wa mbinguni, katika jina la mwanao Yesu Kristo, asante kwa sababu ya mchana wa leo. Asante kwa sababu ya kukutana na mtu katikati yetu. Asante kwa sababu ya jawabu ulilopeana na kudumu maishani mwa mtu. Na kushukuru Simba wa Yuda kwa yale umeyatenda ni ya ajabu. Wacha niliinue jina lako kwa maana unastahili. Ulimwambia Yakobo kwamba hutaitwa Yakobo tena bali utakuwa Israeli. Kuna watu Bwana mchana wa leo majina yao yanabadilishwa. Kuna watu Bwana hali zao zinabadilika. Kuna watu kufikiria kwao kunabadilika. Kuna watu kupata kwao kunabadilika mchana wa leo. Kuna watu unageuza uteka wao Bwana kutoka kwa huzuni kuwa kwa amani. Kuna watu unabadilisha mapito wanayopitia. Kuna watu Bwana unawatenda mema Jehova. Kuna watu unawakarimia neema na kibali. Kuna watu unawaachia ndoa walioachwa. Kuna watu unawaachia biashara zao kwa kufanikiwa. Oh my God. Asante Yesu. Nakushukuru Bwana kwa sababu ya wale unapatia watoto, kwa sababu ya wale unaachilia huduma ndani yao. Wepo na mamlaka na nguvu vikatembee pamoja nao, maana wewe ni Mungu. Bwana, Yakobo alikesha kushindana nawe, lakini mwisho wake ukabadilisha jina lake. Tumekesha tukikutafuta Jehova, badilisha majina yetu, badilisha mitazamo yetu, badilisha wokovu wetu, badilisha mito uliyotuitia. O Jehova, twaja mbele zako, twatamani kufanana nawe. Asante kwa sababu ya mchana wa leo. Asante kwa sababu ya kijana yule. Asante kwa sababu ya mama yule. Na wabarikisha mwako mikononi, neema yako ikawatoshe. Inuliwa, pewa sifa, maana unastahili utukufu. Ni wewe peke yako na hakuna wa kufananishwa nawe. Wale Bwana hawakuweza kuja kwa ibada hii, nalituma neno mahali walipo, natangaza ya kwamba kila silaha iliyoinuliwa inaenda kuinamishwa ili wakuone wewe. Asante kwa maana wewe ni Mungu. Pokea sifa, pokea adhama na heshima. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Pale unasema pasta, kabla uondoke uombe nami. Kimbia hapa tuombe na wewe pamoja. Yes. Weka tu mkono wako hapa. Yes. Hii ibada ni ibada ulikuwa uchukue majibu yako. Thank you Lord. Aha. Yes. Yes. Na nena neema yako Bwana ikaachiliwe ndani ya hawa watu. Yeyote anayekuwa anahitaji Bwana mpaka linamtoa machozi, I command, naamurisha kicheko tena kwake. Yeyote aliyelia akafutwe machozi. Yeyote aliyeonewa akaachiliwe neema na kibali. Na nena mwanzo mpya ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa yakaache mili yao na wakawe salama. Tukuka pewa sifa, maana unastahili. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Mungu wa neema awabariki sana.